Somo ambalo Bwana ameniruhusu tushirikiane linasema jifunze kumwahidi Mungu anapokuahidi na kukutendea. Maandiko katika ile Ezekiel sura ya 24 mstari wa 15 hata ule wa 18, Biblia inasema mahali pale, neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, tazama, ninakuondolea kwa pigo moja tunu, mteule wa macho yako, walakini hutaomboleza wala kulia, wala yasichuruzike machozi yako. Ugua, lakini si kwa sauti ya kusikiwa. Usifanye matanga kwa ajili yake yeye aliyekufa. Jipige kilemba chako, ukavae viatu vyako, wala usifunike midomo yako, wala usile chakula cha watu. Mstari wa 18. Basi nalisema na watu asubuhi na jioni, mke wangu akafa. Nami nalifanya asubuhi kama nilivyoagizwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jifunze kumwahidi Mungu anapokuahidi. Katika kitabu cha kwanza cha Samueli ile sura ya kwanza, tusome kidogo. Samueli, kitabu cha kwanza cha Samueli ile sura ya kwanza, sura ya kwanza Samueli sura ya kwanza mstari tunaanza ule wa 7 mpaka wa 28. Unaweza ukaandika 7 mpaka 28, lakini mimi nitasoma mistari michache michache, 7 mpaka pale 28. Maandiko yanasema, tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Elkana mumewe akamwambia Hana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke aliyekuwa na uchungu rohoni mwake akamwomba Bwana, akalia sana, akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe. Mithali sura ya 4 mstari wa 8. Biblia mahali pale inasema, umtukuze naye atakukuza, umtukuze naye atakukuza, atakupatia heshima ukimkumbatia. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kumwahidi Mungu anapokuahidi. Hana alikuwa ni mtumishi ambaye watu wengi mnamfahamu. Aliolewa na mume ambaye alikuwa na mke zaidi ya mmoja. Mke wake wa pili aliitwa Penina, ama ni mke wa kwanza. Lakini huyo Penina alikuwa akitegea siku ya ibada ambayo Hana anaenda ibadani, anaenda kumwomba Mungu, ndipo Penina anaanza kumtukana ili kumkela, ili kumkwaza, ili kumkashifu. Haleluya. Siku ambayo ni ya ibada, Hana anaondoka nyumbani kwa ajili ya kwenda kumwabudu Mungu wake.
Ndipo siku ambayo Penina anapata nafasi ya kumtukana mke mwenza, na alichokuwa anamtukania mke mwenza, pamoja na maombi yote, Hana hakuwahi kupata mtoto, hakuwahi kuwa na uzao. Kama wewe ambavyo wakati fulani umetukanwa kwa sababu ya kukosa uzao, kwa sababu ya kukosa pesa, kwa sababu ya kuishi kwenye nyumba ya kupanga, kwa sababu ya kukosa kodi. Wengine wamekutukana, wengine wamesema mabaya, wengine wamekukashifu. Hata dini yako imeonekana haina maana, hata Yesu wako ameonekana hana maana. Ndivyo ilivyokuwa kwa mtumishi wa Mungu Hana. Alikuwa hajawahi kupata mtoto, hajawahi kuzaa. Ndipo Penina kila akimuona Hana anafanya maombi, anasema unatupigisha kelele. Anamuona Hana anaimba, anasema unatupigisha kelele. Anamuona Hana anaenda kanisani kuabudu, anasema umekosa kazi ya kufanya. Haleluya, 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 haleluya. Hana alikuwa anajihudhurisha kwa Mungu wake, lakini Penina hakutaka kusikia habari hizo. Mimi niliwaambia watu mahali, kama umeona kwenye nyumba hiyo unayoishi, ukiomba kwa sauti wanapiga kelele, wanachukia, wanatamani kukufukuza, omba kimya kimya, wao waondoke. Haleluya, haleluya. Unaomba kimya kimya, alafu maombi ya kimya kimya wakati fulani yanakubali. Maana unamwambia Mungu wako, hawa watu nimewachoka katika jina la Yesu, naomba waondoke. Lakini ya sauti huwezi ukaomba hivyo. Watu wamekupangisha nyumba alafu unaanza kujimilikisha mwenyewe, watakufukuza mchana kweupe na mapanga. Tunapoishi kwenye nyumba za kupanga, samahani niseme kidogo. Tunapoishi kwenye nyumba za kupanga, wengine walijenga, wana mikataba yao. Hasa wewe unaona kila wakati mambo ya usumbufu. Mimi nasemaga usikemee mapepo ya mahali hapo. Umekaa kwenye nyumba ya kupanga, unaanza katika jina la Yesu, ninazingira, oh, ninaimiliki hii nyumba, sio ya kwako hiyo. Utashangaa vita haviishi, kila siku unasumbuliwa kwa sababu vita umeialika mwenyewe. Nyumba ya kupanga hatufanyi hayo maombi, unasema tu Mungu, mlinde mke wangu, mlinde mme wangu, walinde watoto wangu, wape ulinzi watu wangu. Basi kama ni chakula, Bwana tupe chakula. Kwenye nyumba za kupanga usiseme katika jina la Yesu na miliki, oh, nazingira kwa damu ya Yesu, hakuna mtu wa kukanyaga hapa mahali. Oh, pepo huko uliko usikanyaga. Hatunaga hayo maombi. Unakaribisha maadui. Wewe hujui alijengeje hiyo nyumba. Wewe mwambie tu Mungu akupe ulinzi wewe mwenyewe, wasikuguse, maana wewe sio nyumba. Mwambie Mungu awaguse, awalinde watoto wako. Haleluya. Huyu Hana alikuwa anafanya maombi kwa ajili ya kupata mtoto, lakini alijifunza kumwahidi Mungu anapomwahidi. Alipoenda kwa kuhani wake Eli, amekaa pale mahali siku moja, Biblia inaniambia ukisoma mistari yote, yule Hana ametulia namna hii, kumbe anaomba kimoyomoyo. Midomo yake Eli anaiona kuwa inacheza. Yule Eli kuhani akasema, we mwanamke, imekuwaje? Umelewa asubuhi asubuhi? Umelewa hii? Kuna nini unaongea kama vile usikiki, lakini midomo inacheza, umelewa? Hana akasema, hapana kuhani wangu, hapana bwana wangu, mimi sijalewa. Ungelijua liloko moyoni linalonitesa, usingeyaongea hayo. Anamwambia kuhani wake, anasema mimi ninateseka, sijawahi kupata mtoto. Ninamwambia Mungu akinipa mtoto wa kiume, oh, Nitamkabidhi madhabahuni ili afanye kazi ya Bwana, ili aonekane kwa Bwana, ili aimbe kwa Bwana, ili afanye ili kwa Bwana. Nitamkabidhi kwa Bwana. Jifunze kumwahidi Mungu anapokuahidi. Haleluya, haleluya. Biblia inasema Eli akamwambia Hana, aliposikia yale maombolezo, aliposikia ile kelele ya Hana, akasema no, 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 no. Sasa hivi natakiwa nimwambie jambo la kumtia moyo huyu mwanamke ili asikate tamaa, ili asiache kusali. Kwani wangapi ulikuwa unasali nao na hawasali hivi sasa? Waliposikia kuna ugomvi wakaacha kusali. Maana wengine ugomvi unakuwa mkubwa kuliko kusali kwake. Haleluya, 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 haleluya. Eli akamwambia Hana, akasema nenda kwa amani, naye Mungu wa Israeli atakusaidia, akakupe yale uliyomuomba. Mungu wa Israeli atakusaidia na akupe yale uliyomuomba. Okay. Sasa Ezekiel ile 24 tuliyosoma kuanzia 15, nabii Ezekiel akawa anahubiri mahali. Anapohubiri ile asubuhi, akashangaa ndani yake anaambiwa na Mungu ya kwamba mke wako anakwenda kufa, na akifa mke wako usilie, wewe kachukue tu kilemba vaa, ila usipate chakula, usile. Haya, can you imagine? Hebu fikiria umeenda kwenye msiba wa mchungaji wako, amefiwa na mke wake, alafu mchungaji yuko busy. Oh, haleluya, karibu mtumishi wa Mungu, karibu, kaa hapa, haleluya. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Oh, Mungu akubariki. Unaona mchungaji yuko busy, hali utasemeje? Haleluya. Utasema huyu ndiye aliyeua. Kwa sasa hatutachelewa kusema huyu ni Freemason. Huyu mchawi. Inakuwaje hali wakati mke wake amekufa? Lakini Mungu anamsemesha, anasema no, hiyo siku ikitokea, hata kama mke wako amelala pale, wewe vaa kilemba, usile chakula na vitu vyao wanavyovileta kwa ajili. Kumbuka wameleta lambilambi, wameleta mahindi, sijui mchele, sijui maharage na makabeji. Sasa hivi tunabebaga kweli kweli. Sasa hivi makabeji tunabeba kweli misibani. Kwenye harusi sionagi wakipika pika cabbage. Sijajua hizi cabbage zimebadilikeje. Maana zamani tulikuwa tunakula popote pale, lakini hivi sasa zinaendaga misibani sana. Na nyumbani kwako, ha? Nyumbani kwako unakula, hamna shida, si hakuna anayekuchunguza, ila kwenye harusi sizioni hivi sasa. Sijui kama mwenzangu unazionaga. Haleluya. Lakini anaambiwa Ezekiel, akifa mke wako usipige kelele, wala macho yako yasitokwe na machozi. Na ukipiga kelele, maana yake yuko Mungu atakaye kushughulikia. Kwa inabidi unyamaze. Anasema alihubiri hayo mambo asubuhi, jioni mke wake akafa. Na yeye akafanya kama alivyoagizwa na Mungu, hakulia. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie ubagire. Umuulize tu, mwambie ubagire. Hata kama akijui, wewe muulize hivyo hivyo, ubagire. Haleluya, haleluya. Haleluya wateule. Lakini Mithali anasema umtukuze Mungu naye atakukuza. Ukimtukuza Mungu atakuinua. Hata watu wasipotaka, kama Mungu ametaka lazima uinuliwe. Jifunze tu kumwahidi Mungu anapokuahidi. Mungu ukijua kumwahidi anapokuahidi, hatakuacha uaibike. Nawaambiaga watu, nasema mwanamke anajua kupepeta. Sio Siku zote mwanamke ndiye mjuzi wa kupepeta. Anapepetaga ngano, mimi sijui. Kama ni mahindi, mimi sijui. Kama ni mpunga, mchele, anataka kupika wali usiku, anapepeta. Hakuna mwanamke ambaye ananunua tu sokoni alafu anapitiliza kuinjika motoni. Lazima aiweke kwenye ungo, apepete kidogo, achambue. Mchele ukidondoka chini, unaokota zile punje, unazirudisha kwenye ungo. Haleluya. Lakini pumba zikidondoka chini, tunasema achana nazo, maana ndio tunataka zidondoke chini. Haleluya. Haleluya. Lakini ule mchele, ninachoshangaa yule mwanamke akipepeta, na hapa kuna ungo, si mmeona? Akipepeta lazima mchele upande juu urudi kwenye ungo. Haleluya. Atapepeta, unapanda juu, unarudi kwenye ungo. Ndivyo ilivyo hata kwa Yesu wetu. Tunapepetwa, watu wanatupepeta, lakini tunang'ang'ana kwenye ungo. Tunang'ang'ana kwenye ungo. Huwezi ukaacha kusali eti kwa sababu watu wananisema, watu wananikalia vikao. Hatuachagi kusali, tunang'ang'ana kwenye ungo. Wakikusema wewe huwezi, wakikusema vibaya, unasema nitang'ang'ana kwenye ungo. Wakisema wewe anajifanya, mbona ana haraka haraka, kila kitu yeye ana haraka haraka, yeye ndio hivi, yeye ndio vile. Akisema yeye anataka kusikilizwa. Hatuachi kusali, tunang'ang'ana kwenye ungo. Wacha watu watupepete, wacha watu waseme vibaya, watu watupeleke mpaka magerezani. Oh, mimi nakwambia tutang'ang'ana kwenye ungo. Mchungaji, usipate shida. Wakisema huko, wewe ng'ang'ana kwenye ungo. Wakisema mchungaji ametuletea yale yale, sema nitang'ang'ana kwenye ungo, nitang'ang'ana kwenye ungo, sitadondoka. Lakini hata ukidondoka, mchele tunaurudisha kwenye nini? Ukiona wewe ulikuwa muumini mzuri, unasali, unaomba vizuri, siku umeteleza, umeanguka, hakuna cha mchungaji kukutembelea, jitathmini. Mchele umedondoka, huokoti, unasema sereka siriage nguku. Hakunaga hiyo kitu. Ukiona hivyo ujue watu wamekuchoka. Ulikuwa mbea mbea, mzushi mzushi, muongo muongo, ghafla umedondoka pu, wanasema achana naye, achana naye. Lakini kama ni mchele wenyewe unaurudisha kwenye ungo. Kama ni muumini kweli, lazima useme ndugu yangu, mbona umeacha kusali? Hii ni wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, hujasali. Kuna nini mwenzetu? Kuna nini mwenzetu? Unamrudisha kwenye ungo. Kuna wachungaji wengine hawatakagi kurudisha waumini kwenye ungo. Hapana, we mrudishe tu, mrudishe tu. Hata kama ni mbea atachanganywa na mchele mwingine. Kwani unaweza ukikaokota kamchele kurudisha kwenye ungo utakajua ndio ketu likaokota chini? Unachanganya na wengine. Mshike jirani yako, mshike jirani yako, mwambie haleluya. Mwambie mtumishi anakusalimia haleluya. Pale ambapo watu wamekukatia tamaa ndio ambapo Bwana anatuinua. Nimesema hata ungepepetwa vipi, usiache kwaya, usiache kuimba. Yaani wananisema sana. Yaani wanasema mimi naacha naimba imba tu, wewe naachia kwaya yao. Hiyo sio kwaya yao, ni kwaya ya Mungu, ni kwaya ya Mungu. Haleluya. Unawaachieje kwaya? Kuna mtu alikuja na kwaya duniani? Shetani mwenyewe alikuwa kwaya master kule kule jamaa. Haleluya. Usiwaachie kwaya. Hata kama wanakusema asubuhi, wanasema mchana, wanasema, we waache waseme, lakini usiku si unaenda kulala na wao wanalala. Wakilala kesho Bwana anawasemesha kingine. Usiache kusali kwa sababu ya watu. Nadhani niliwaambia Soweto, nikasema kuna watu wengine wanaogopa maneno ya kwenye kanga. Maneno ya kwenye kanga usiyaogope. Wala haikuhusu hiyo kanga.
Sasa kanga imeandikwa neno utanikoma. Unaona, huyu jirani yangu imekuwaje amevaa kanga utanikoma? Amenivalia mimi. Amekuvalia wewe wakati amevaa kwenye mwili wake. Haleluya wateule. Haleluya, haleluya. Mwaka 1968 kulitokea na bibi mmoja. Yule bibi alikuwa ameugua kwa miaka miwili, akachoka kuugua. Akawaita wajukuu zake. Akasema, wajukuu zangu njooni hapa. Bahati mbaya au nzuri, mtoto wake wa kiume wa kwanza, mtu mzima, alikuwa anaishi jirani na mama yake, lakini kwa siku hiyo hakuwepo, alikuwa shambani. Akawaita wajukuu. Akasema, mimi nataka kwenda mtoni kuchota maji. Mjukuu akashangaa, inakuwaje bibi ameugua miaka miwili hatembei, amelala tu kitandani, leo anatuitia kitandani, anatuambia anataka kuchota maji, inakuwaje? Mjukuu akashangaa, lakini kwa sababu kalikuwa kajukuu kadogo, akasema, bibi, kweli unataka kuchota maji? Ndio. Na wanajua miaka miwili hajatembea. Akatafuta, akasema, nitafutieni kakigalo nikakidumu kale ka lita 5 niletee. Yule mjukuu anapoenda kuchukua kale kakidumu kumletea, ndipo bibi yule anapata nguvu. Akachukua kale kakigaloni, wakaanza kutembea, wanaenda mtoni. Miaka miwili hajatembea, amelala kitandani. Wakatembea, wanaenda pale mtoni. Akaanza kuchota maji. Akachukua chombo kama kakikombe, anachota maji anaweka kwenye kidumu. Alafu miguu kaiweka majini, kakaa namna hii, kakaa ng'ambo, alafu miguu kaibananisha namna hii, yule mwanamke kaweka majini ile miguu. Ghafla akaanza kubadilika. Kadri alivyoweka miguu yake namna hii, kule kukaanza kuwa mkia wa nyoka. Akaanza kubadilika, anaanza kubadilika. Sasa mjukuu akaanza kupiga kelele, inakuwaje bibi, mbona unabadilika? Ghafla nyoka mpaka hapa, amekuwa nyoka tu. Ghafla kifuani anakuwa nyoka. Kale kajukuu kakakimbia kwenda kumtafuta baba. Jamani, huku kuna hiki, bibi yangu anabadilika kuwa nyoka. Watu wanakimbia. Ghafla na mtoto wake, kwa kuwa pale palikuwa jirani, kashafika kutoka shambani, kafika. Akaingia, wanaenda kumwangalia yule bibi, kashabadilika, ndo haongei kabisa, yuko tu hivi, anabadilika kuwa nyoka. Sasa kumbe mtoto wake wa kiume huyo wa kwanza anajua kinachoendelea. Akasema, we mama, kwa nini unaogopa kufa? Kwa nini unaogopa kufa? Unataka upotee? Kwa nini usife tu? Akaongea na maneno yake na kinyiha, akaongea kama alivyokuwa naimba mtumishi pale, akaongea na kinyiha. Alipoongea yule mama ghafla kaanza kushuka, anaanza kubadilika kuwa binadamu, kuwa binadamu. Ghafla anabadilika kuwa binadamu. Wakakaa masaa mawili wanamsubiria binadamu nyoka kuwa mtu tena. Anaendelea kubadilika. Masaa mawili wanakuta sasa ile miguu sio tena nyoka wala sio mkia wa nyoka, ila ni nini? Ni miguu, ni binadamu. Ndio wanatoa majini, aibu aibu, anakuja nchi kavu. Haleluya. Hebu mwambie jirani yako, kama duniani kuna mambo haya. Muulize tu rafiki yako hapo, mwambie jirani yako wewe, kama duniani kuna watu wa namna hii, si Yesu zaidi? Yesu ana uwezo wa kumbadilisha mtu yeyote. Sauli akaitwa Paulo, kuwa muuaji na kuitwa mtumishi wa Mungu, mtume. Haleluya. Bwana ana uwezo wa kubadilisha. Hawa watu wasitusumbue.
Nakuwa nasema siku zote kwamba kelele za watu ni sawa na kelele za mbu ukilala. Mbu ana kawaida ya kupiga kelele afu anakuja sikioni. Sijui kama na wewe inakutokeaga, labda ni mimi tu. Mbu akipiga kelele anakujaga sikioni hapa, anapiga kelele. Sasa ukiwa kwenye nyumba ya umeme unaacha tu kwanza, atapiga kelele. Mara nyingi hatuamki haraka, unafanya hivi, utafanya hivi, lakini mara ya tatu ukifanya hivi unachoka, unajua eh? Kwa unakuta jamaa ameenda kuwasha taa pap, afa nakategea kale kambu, kakija tu pale kwenye sikio kamekufa. Husikii kelele tena. Kuna watu wengine wanakufaga hivyo hivyo, hata wangekusema vibaya, wewe subiria tu. Akipiga kelele mara ya kwanza sema Yesu mtetee. Mara ya pili sema Yesu msaidie. Mara ya tatu sema ila Yesu na mimi nachoka, ni mwanadamu, mi sio Yesu kama wewe, hebu shughulika naye huyu. Haleluya! Utatumbu tu. Hata wangepiga kelele usiku na mchana, bado ni mbu tu. Wasikufanye umwache Yesu wako, wasikufanye uache kuimba kwa sababu ya hayo maneno. Kuna watu wanasemwa uchawi hata hawajawahi kuujua, lakini anasema uchawi. Lakini kuna mwingine anasema na anasema na mimi sijui, lakini ukweli ni mchawi. Ukweli ni mchawi, uto ni tumbuto. Kuna siku tu atakutana na Yesu madhabahuni, puu. Maana unaanza, imekuwaje mtumishi wa Mungu huyu, imekuwaje? Imekuwa hivyo hivyo ilivyo. Wala usishangae, ndio imekuwa hivyo ilivyo. Haleluya wateule, haleluya wateule. Hata kama tumefiwa, Biblia inasema yasikutoke machozi. Hata kama umeharibikiwa maisha yako, umeharibikiwa mambo yako. Kuna wengine ni wachungaji, lakini viongozi wetu wametufanyia vibaya. Oh, vyovyote vile walivyofanya, hata kama wamefanya, jua uto ni tumbu tu, ni tumbu tu. Bwana nao watu atakuinua tena, atakuchipua tena, atakuinua tena. Hata wasipotaka utainuliwa, hata wasipopenda utainuliwa. Maana wakati wa Bwana ukifika, umefika. Anza kusema unajua siku zote unabaki sasa unalia tu, kila siku ni kulia tu. Tumeenda kwenye huduma, tumemaliza. Sasa ile asubuhi tunasema tutembelee kwenye nyumba za watu wale majirani, tuwakaribishe, tufanye uinjilisti wa nyumba kwa nyumba wakati tunaendelea kupumzika. Yule mama mmoja analia tu, gwegwa sigwasokilepo gwegwa, kumbe amefiwa na mume wake. Sasa pale nje pale majani yameota mpaka usawa huu. Tokea amefiwa analiaga tu, gwegwa we sigwasokilepo, gwegwa we sigwasokilepo, gwegwa ndefu, gwegwa ndefu. Sasa wengine hawajaelewa, samahani. Anasema we mtu wangu wa bezi ulishaondoka, we mwenye ndevu ulishaondoka. Analia juu ya mume wake alikufa. Sasa mimi nikasema jamani, huyu mama analia, lakini kwa nini analia? Alafu hiyo nyumba imejaa majani mpaka hapa. Anasema yuko bado na msiba, huu ni mwaka wa 7. Haleluya! Acha kuliaga tu miaka yote, acha. Kwanza mimi nilitokaga kule kwenye kanisa lile, mwaka wa kwanza unaisha, nilitokaga kwenye kanisa lile, mwaka wa pili unaisha, nilitokaga kwenye. Wewe acha ushamba, mhubiri Yesu, mhubiri Yesu. Hawakukutaka wewe, Yesu anakutaka. Endelea kumsema Yesu. Wasipopenda wewe unasema ninang'ang'ana kwa Yesu, wakitaka nang'ang'ana kwa wewe.